Walianza kwa spidi ya juu, walianza kupress, wakawa wanaacha sana space kwa sababu muda mwingi walikuwa wanajaribu kwenda kulishambulia lango la Yanga. Unajua, na hisi alichokuwa nakiwaza Mwalimu Baraza ni kwamba wapate bao la mapema alafu waifanye Yanga iwe frustrated. Na Yanga itakuwa frustrated kwa sababu hawana options za wachezaji wake muhimu sana ambao wameonekana kama ndo sehemu ya kuanzisha mashambulizi, kwa maana mtu kama Faisal Salum. Kwa hiyo akajaribu kupush haraka haraka apate bao la mapema, wakapata bao lakini ikaonekana kuwa offside. Walikuja sana kama uliwaangalia. Lakini at the end of the day, haraka haraka ya kula chakula kwenye sinia haimaanishi ni wewe ndio utashiba zaidi kuliko wenzio. Otherwise kinaweza kikakukaba. Kwa hiyo kilichotokea, walikuwa na haraka haraka kutamani kupata magoli ya mapema, lakini hilo halikuwaondoa Yanga katika, kwa sababu Yanga sasa hivi unaona wana classic players, wana wachezaji wengi sana wazuri ambao wanaweza wakaamua mechi katika mazingira yote magumu ambayo wao watakumbana nayo. Kwa hiyo hicho pia kimewasaidia. Na katika mechi ya leo kilichokuja kuamua pia ni quality rather than performance, kwamba quality ya wachezaji wa Yanga ilikuwa kubwa. Leo Saido ameonyesha uwezo wake ambao always watu wamekuwa wakiamini anacho. Fiston Mayele mpira uliokuja katika eneo lake wakati sahihi akafanya maamuzi sahihi. Eneo la ulinzi likawa strong, wakawa solid. Sure Boy Njenge naweza nikaamini leo ndo siku ambayo ameonyesha kiwango chake bora zaidi tokea amejiunga na klabu ya Yanga. Kwa hiyo naye akaa katika siku yake bora. Kwa haraka haraka quality ya wachezaji wa Yanga ndio itakaenda kuamua mechi, hata katika mechi ambazo wachezaji wa timu nyingine watacheza katika kiwango kikubwa, bado quality ya wachezaji wa Yanga itakuwa kubwa unless waamke vibaya. Lakini siku Yanga ikiamka kwenye fomu yake, kila mchezaji akiwa katika kiwango chake, wakaenda uwanjani vizuri wakiwa na wachezaji wao muhimu, itakuwa ngumu sana kwa beat na itahitajika nguvu kubwa na ya ziada kuweza kupata matokeo dhidi ya Yanga katika msimu huu. Na pengine naweza nikaungana na Seif ambaye yeye anaamini Yanga inaweza kabeba ubingwa msimu huu. Hata mimi naiona Yanga ambayo itakuwa na nafasi kubwa pia ya kuweza kubeba ubingwa kwa kupima kwenye asilimia, kwa maana tukienda kwenye asilimia nani na asilimia kubwa zaidi kwa hiki ambacho nakiona kwa Yanga, kama wataendelea kucheza msimu huu hivi hivi mpaka mwishoni mwa msimu, naamini wanaweza wakawa nafasi kubwa zaidi ya kuweza kubeba ubingwa. Njenge.
Na miongoni mwa michezo hiyo iliyofuata ilikuwa ni pamoja na mchezo wao dhidi ya Simba, walicheza na Coastal Union hapo katikati. Zote ni mechi ambazo hawakupoteza Kagera Sugar. Ni ishara ya kwamba tangu usajili wa dirisha dogo ambao ulifanyika Kagera imebadilika timu. Kuna vitu vingi sana bora vimeonekana hasa kwenye eneo la ushambuliaji ambalo lilionekana kwenye duru ya kwanza ile walikuwa wana struggle kidogo. Kwa hiyo ni dhahiri Yanga sio kwamba wameifunga timu ambayo ni ya kinyonge. Wamewafunga Kagera kwa sababu ya ubora ambao wako nao. Wana rasilimali kubwa kabisa ya watu wa maana ambao wako nao, na ndio maana wameweza kupata matokeo.
Naweza nikasema wakati fulani Baraza leo alitumia marking scheme ya Kiswahili kwenda kujibu maswali ya Kiingereza au ya hesabu, kwa sababu kilichomfanya leo Baraza akawa na kiburi cha kutaka kupishana na Yanga ni kwa sababu ya uwanja.
Kiingereza
Unajua wao pia huwa wanafanya mazoezi kwenye uwanja mzuri kule Kaitaba.
Kaitaba.
Kwa hiyo akawa naye na confidence.
Kaitaba wanaendaga mawala kwenye mashambani, mashamba ya miwa huko.
Sawa, lakini wanacheza mechi nyingi pale Luambano. Kwa hiyo inawapa confidence.
Nisema mechi wanacheza pale.
Kwa hiyo hata kwenye maana yake kwa sababu anapata advantage ya siku moja kufanya mazoezi pale kabla ya mchezo. Maana yake kila game anakwenda kufanya mazoezi pale.
Anacheza pale, yes.
Anacheza pale. Akaja akataka kupishana na Sure Boy pale katikati, akataka kupishana na Khalid Aucho pale katikati, akataka kupishana na Saido Ntibazonkiza. Kwa hiyo akaacha space, na kilichokuja kumhukumu kama ambavyo tumesema ni quality. Na nadhani kupitia hili wanaocheza na Yanga wana cha kujifunza kwenye hili. Kwamba
Okay. Tukiachana taarifa hizo za ligi kuu ya soka.